Hili neno faraja ndio neno ambalo limetuweka hapa na linazingatia sana kwamba sisi kama watumishi tunapokuwa kwenye ofisi yetu hii ya TAMISEMI kwa muda mrefu zaidi ya masaa 9, masaa 8, ni vizuri tukawa kwenye eneo ambalo linatutia au linatuongezea faraja. Hicho ndio kitu cha msingi, kwamba lazima mazingira tunayofanyia kazi, yote yale ambayo tunayaishi tangu tunapofika asubuhi, basi at least angalau tuwe na faraja katika eneo la utendaji kazi. Sasa ni vipi tunakuwa na faraja na tunahakikisha kwamba watumishi wanakuwa na faraja kwenye eneo lao la kazi? Maana yake ni hii kwamba lazima tutekeleze wajibu tulionao, lakini pia wakati huo huo na haki ambayo tunatakiwa tupewe. Sasa katika masuala mazima ya utendaji kazi, kama waajiriwa tunatakiwa tusimamie maeneo yetu ambayo tumepewa. Kama ni viongozi, kwa maana wakuu wa idara na vitengo, tuhakikishe kwamba uongozi wetu, usimamizi wetu unazingatia pia maisha ya watumishi wetu. Kwa vipi? Kwa msingi kwamba mimi kama kiongozi na wenzangu mkiwa viongozi, mhakikishe kwamba watumishi ambao tunawasimamia, changamoto walizonazo ziwe za kiofisi, ziwe ni za nje ya ofisi, kwa sababu zina uhusiano wa karibu sana, basi ni vizuri tunapoziona tuhakikishe kwamba tunajitahidi kuzitekeleza au kuzitolea majibu kama sio majawabu. Tunafahamu kabisa kwamba muda mrefu tunakuwa ofisini kwetu hapa masaa 8, na inawezekana ni muda mfupi sana ambao tunakuwa nyumbani. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kabisa kwamba eneo la kazi, eneo la ofisi, na kwa wajibu ambao tumepewa sisi wenyewe kwa maeneo yetu, idara zetu, meza zetu, tunahakikisha kwamba tunafanya kazi kwa kuzingatia taratibu zilizopo. Basi baada ya kusema haya machache,